Kuna mtafaruku mwingine mkubwa ambao kimsingi umekuwa ukiendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi hata kabla ya kuibuka kwa sakata la Balozi Polepole. Lakini tofauti ya huu mtafaruku mwingine mkubwa ni kwamba wenyewe haujawahi kuwa hadharani, na pengine JasusiTV inaweza kuwa ni chombo cha kwanza kuweka hadharani. Na ulifunikwa zaidi na ujio wa hili tukio la Balozi Polepole. Kama unavyofahamu, Balozi Polepole aliandika barua kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba anajiuzuru nafasi ya ubalozi na akaeleza bayana kwamba haridhishwi na mwenendo wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kadhalika akakilaumu chama chake cha CCM katika yale yaliyosema kwamba kutozingatia katiba ya chama hicho pamoja na kutokuwatumikia wananchi kwa uadilifu. Siku chache baadaye akaitisha mkutano na waandishi wa habari ambao ulijikita zaidi katika kuzungumzia mchakato wa CCM ilivyopata mgombea wake katika nafasi ya urais pamoja na mgombea mwenza. Nafahamu chama hicho kilimpitisha Rais Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea katika nafasi ya urais na Dr. Emmanuel Nchimbi kama mgombea mwenza. Kwa hiyo Balozi Polepole alijikita katika hilo kwamba mchakato haukuwa halali, na kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kuwa mgombea huyo aliopitishwa na CCM ya Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Nchimbi sio wagombea halali. Kwa hiyo hayo ndio aliongea katika press conference. Sasa kama nilivyosema awali, kuna mtafaruku mwingine ambao ulikuwa ukiendelea kabla ya hayo. Kitu ambacho JasusiTV imeshindwa kuestablish ni endapo matukio haya mawili, yani hii mitafaruku miwili, huu ambao unauongelea katika makala hii na huu wa Balozi Polepole, kama ina uhusiano, kwa sababu hadi wakati unaingia mtamboni kuwaletea, kuingia studio kuleta makala hii, imekuwa vigumu kuestablish kwamba matukio haya mawili, mitafaruku hii miwili ina mahusiano, kwamba huu wa Balozi Polepole umetokana na huu mwingine uliokuwa ukiendelea kabla. Hilo halijaweza kuthibitishwa. Na JasusiTV siku zote inajibidiisha kuongea kitu ambacho ina uhakika nacho kuliko kuhisi vitu ambavyo havina uthibitisho. Sasa mtafaruku huu wa pili ambao ulikuwepo kabla ya huu wa Balozi Polepole unahusiana na nafasi ya mgombea mwenza. Kabla kuingia kiundani kuhusu mtafaruku wenyewe ukoje, ni vizuri kukumbushia historia huko nyuma kuhusiana na nafasi ya mgombea mwenza huko CCM. Ni kwamba huko mwanzo, wakati vyama vingi havijaanza, wakati CCM ilikuwa ni Mwalimu Nyerere muasisi huyo, kwamba CCM ilikuwa ni kama chama cha mtu mmoja. Na Mwalimu Nyerere alikuwa na uwezo wa kufanya anachokitaka, kwa maana ya kwamba alikuwa na uwezo wa kuchagua mtu awe mgombea mwenza wake na akawa mgombea mwenza wake, akaja kuwa makamu wa rais na vitu kama hivyo, na mfumo wakati huo uliruhusu. Changamoto ilikuja baada ya ujio wa mfumo wa vyama vingi, lakini zaidi tuseme changamoto ilikuwa ni kuondoka kwa Mwalimu Nyerere, kwa sababu tangu kuondoka kwa Mwalimu Nyerere CCM haijafanikiwa kupata mtu mwenye karisma kama ile Nyerere, yaani mwenye wasifu kama ule wa Mwalimu Nyerere. Na kwa hakika watu giants kama Nyerere sio rahisi kupata watu ambao wanaweza kufanana na au kuwazidi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa Mwalimu Nyerere kuamua nani awe mgombea mwenza wake, lakini mazingira ya baadaye yalikuwa magumu. Kwa hiyo ikawa baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa wakati huo zikaendelea. Kwa mfano, kwa muda mrefu taratibu imekuwa ni kwamba rais akitoka bara, yani rais akitoka bara, makamu atatoka Zanzibar. Lakini katika chama mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM akiwa anatoka bara, mgombea mwenza anatoka visiwani. Kadhalika, endapo mgombea nafasi ya urais atatoka visiwani, basi mgombea mwenza atatoka bara. Kwa hiyo huu umekuwa kama utamaduni kwa muda mrefu. Hata hivyo, utamaduni huu umekumbana na changamoto nyingi, na moja ya changamoto ni kwamba kuna nyakati ambapo mgombea ana mtu wake, kwa sababu it makes sense kwamba wewe unataka kugombea, kwa nini uwe na mwenza ambaye pengine picha haziendi, labda hamna mahusiano mazuri. Kwa hiyo it makes sense kuwa na mgombea ambaye ana mgombea mwenza ambaye ni chaguo lake, lakini mazingira kwa CCM inakuwa ni changamoto, na mfano halisi ni mwaka 2015, na hili lilithibitishwa na marehemu John Pombe Magufuli ambaye ndio alikuwa mgombea wa CCM kwenye uchaguzi wa hiyo 2025. Sasa Yeye mwenyewe alikuwa na mgombea mwenza wake, mtu ambaye alitaka awe mgombea mwenza, na huyo alikuwa ni Dr. Hussein Mwinyi, na marehemu Magufuli aliliweka hili hadharani mara kadhaa, lakini mazingira wakati ule hakuwa mwenyekiti wa chama, hakuwa rais, alikuwa ni mgombea kama wagombea wengine. Kwa hiyo maamuzi yakafanywa na chama, na katika maamuzi yaliyofanywa ndio ikaamuliwa kwamba mgombea mwenza awe Mama Samia Suluhu Hassan. Na matamanio ya marehemu Magufuli kwamba mgombea mwenza wake awe Dr. Hussein Mwinyi ikawa imeshindikana. Na wakati ule mtu ambaye alikuwa anasimamia masuala haya ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda kama kinavyotakiwa alikuwa ni Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Wakati huo mchakato, Rais mstaafu Kikwete alikuwa rais aliyoko madarakani, lakini pia alikuwa mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi ya nani awe hivi, nani awe vile. Sasa ilivyokuja mwaka huu, mazingira kidogo ilikuwa tofauti. Na jinsi gani Dr. Emmanuel Nchimbi aliteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan, hiyo naomba iwe makala ya wakati mwingine, kwa sababu ni story nyingine na itaharibu hiki ninachotaka kuongelea katika makala hii. Makala hii inajikita baada ya Dr. Nchimbi kuteuliwa kuwa mgombea mwenza wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimethibitishwa na JasusiTV, kuna watu walikuwa uncomfortable, yaani hawakuwa na amani sana na Dr. Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Japo hayo hajasikika, kama ulivyosema, inawezekana JasusiTV ikawa ndio chombo cha kwanza kueleza kuhusu haya. Hayo hakuwahi kusikika na sababu ni nyingi, lakini moja ya sababu ambazo ziliwafanya baadhi ya watu kuwa uncomfortable ni aina ya siasa zinazofanyika muda huu. Watu wengi wanamfahamu Dr. Nchimbi, wanamuona kama ni mwanasiasa, mwanadiplomasia, na alikuwa mwanadiplomasia kitambo. Ni mtu ambaye anafanya siasa za kidiplomasia, sio zile siasa za mitulinga za sasa hivi, za kutoana macho, za kuindana na vitu kama hivyo. Sio mtu wa siasa hizo, na ndio maana yayumkinika kusema katika makatibu wakuu wa CCM katika miaka mingi hakuja kuwa na katibu mkuu ambaye amekuwa kimya kama yeye. Kimya kwa maana mara nyingi ajenda kubwa za CCM ni pamoja na kuwakalia kooni wapinzani, kuwakemea, kuwakashifu na hiki, lakini ni nadra kusikia Dr. Nchimbi akiongea vitu kama hivyo. Lakini kuna mifano miwili, matukio mawili ambayo yanaonyesha huo wanadiplomasia wa Balozi Nchimbi. Moja ni baada ya kifo cha kada mwandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, marehemu Ali Kibao. Mara baada ya kifo chake cha kinyama, alijitokeza mtu mmoja, msema ovyo mmoja anaitwa Musiba, akaitisha press conference, akadai kwamba mtu wa kwanza kutoa taarifa ya kifo cha marehemu Kibao alikuwa ni katibu mkuu wa Chadema Mheshimiwa John Mnyika. Kwa hiyo huyu bwana Musiba akadai kuwa inatakiwa Mnyika ahojiwe, bwana Mheshimiwa Mnyika ahojiwe, imekuwaje yeye kuwa mtu wa kwanza? Yaani alichotaka ni kama kulifanya lile swala kwamba Chadema wenyewe ndio wamehusika na swala lile. Unaona? Muda mfupi baadaye Balozi Nchimbi akaitisha press conference, akalaani kile kitendo cha kusema kusingiziwa kwa Mnyika, anasema yeye anamjua Mnyika vizuri, hawezi kufanya vitu kama hivi, na huyo mtu anayesema maneno haya anastahili kupuuzwa. Haya sio mambo ya kawaida kuyasikiza kutoka kwa viongozi wa CCM, kwa sababu mara nyingi ulitarajia kwamba CCM akiona moto unawaka basi wao walete petroli, lakini alichofanya Dr. Nchimbi ilikuwa ni kumwaga maji. Na maana angeamua na yeye kuchukua line ya yule Musiba kudai kuwa Chadema inawezekana wanahusika, ina maana swala lile lingeweza kuwa pana zaidi na lingeweza kuwatoa watu relini katika badala ya kuomboleza kuanza kunyoshiana vidole ndani ya Chadema. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kupongezwa, japo baadaye baadhi ya watu wakasema huyu anafanya siasa na nini na vitu kama hivyo. Haya, ikatokea tena tukio jingine. Kuna kada mmoja wa CCM huko mkoa wa Kagera, mtu wa UVCCM kama sikosei, alisema wapinzani wapotezwe, wapinzani wakiongeaongea wapotezwe. Essentially maanisha kwamba watu wanaopotezwa ni kutokana na amri inayotoka huko CCM, kama ni kweli au si kweli, lakini haikupendeza. Na Dr. Nchimbi alikemea akasema huyu mtu aliyosema, kijana aliongea maneno haya hayuko sahihi, kwa sababu siasa sio upinzani, siasa sio uhasama au kufikia hatua ya kupotezana. Kwa hiyo maneno aliyosema si sahihi. Ni nadra kwa kiongozi wa ngazi za juu wa CCM kuongea maneno kama. Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wanaona kwamba huyu bwana yani sio nataka siasa za mitulinga, siasa za kupigana mateke, Siasa za kupigana roba, siasa za kupigana kabali, siasa za kuviziana ndio zinazokuwa, yani zile 4R za mama. Ndio maana mama mwenyewe mwanzoni alipata changamoto, zile 4R watu hawazitaki, watu wamezoea siasa za kukabana makoo. Sasa kwa hiyo ndio hiyo moja ya changamoto ambayo Dr. Nchimbi alikuwa anakabiliana. Sasa baada ya kuteuliwa kwa mgombea mwenza, watu wakawa uncomfortable kwa sababu kadhaa. Moja, kwa sababu endapo uchaguzi utafanyika hiyo Oktoba, Rais Samia Suluhu Hassan akashinda na mgombea mwenza wake Dr. Nchimbi akawa mgombea mwenza, ndio hivyo naye akashinda kuja kuwa makamu wa rais 2030, matarajio ni kwamba makamu yule anakuwa front runner wa kumrithi rais aliyoko madarakani. Kwa hiyo anakuwa kama de facto candidate au yani mgombea wa CCM wa 2030 aliyoko mstari wa mbele ni makamu mgombea mwenza wa wakati huu, na hilo linaonyima watu amani, kwa sababu 2030 itakuwa ni open field, kila mtu anayetaka kugombea urais anataka kugombea. Hii 2025 kuna watu wanaweza kuwa na ndoto kama hizo, lakini unashindanaje na mwenyekiti wako wa chama, hasa CCM? Kwa sababu vitu hivi sio kama kuna demokrasia, lakini kuna demokrasia ambayo ukitaka kuifuata unaishia kuumizwa. Inatokea, unakumbuka yaliyomkumba marehemu Bernard Membe aliposema anataka kugombea urais kwa tiketi ya CCM, akafukuzwa wanachama. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi vinatoka, lakini 2030 itakuwa inatarajiwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuwa amemaliza muda wake. Kwa hiyo yote yule anaweza akagombea kama anahitaji, lakini front runner atakuwa Dr. Nchimbi. Mwenyezi Mungu akijalia watu wakawa na uhai mpaka kufika wakati huo. Hilo moja. Kwa hiyo kuna watu linawanyima amani. Lakini la pili ni kwamba yaliyojiri 2021 yamewafungua watu macho kwamba ni kitu ambacho watu hawawezi kukiombea na wanaomba Mwenyezi Mungu akiepushe, lakini kinatokea na kinawezekana. Kiongozi aliyeko madarakani akatangulia mbele za haki au kwa sababu nyingine akashindwa kuendelea na uongozi. Namba mbili, atachukua kama jinsi Mama Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani. Kwa maana hiyo, na Mungu aepushe hilo, ikitokea la kutokea, maana yake Dr. Nchimbi ambaye ni makamu atakuwa madarakani. Kuna watu hilo linawanyima amani. Sasa hiyo ndio changamoto, na changamoto hiyo imepelekea minong'ono ya hapa chini kwa chini kwamba pengine kuna uwezekano wa kumbadili jina la huyu mgombea mwenza. Kwa hiyo hii ni miongoni katika maongezi kwenye wanaita vibaraza viambaza vya utawala, corridors of power. Kuna maongezi ya chini chini yanakwenda kwamba oh bwana, labda huyu mtu atakuwa. Tatizo la Dr. Nchimbi ni hiyo, anaonekana kuwa sio type ya hizi siasa za mitulinga. Unaona sasa, na watu wanataka siasa za kukabana makoo, kwa hiyo huyu anaonekana kwa hivyo. Lakini kuna jingine ambalo pia linahusiana na uamuzi wa kuahirisha mchujo. Kwa wajibu, mtu mwenye wajibu wa kushughulikia ukusanyaji wa taarifa za kutoka kwenye majimbo na kila kitu ni katibu mkuu wa CCM. Kwa hiyo Dr. Nchimbi katika wadhifa wake kama katibu mkuu ndio alikuwa anashughulikia hiyo, na ndio orodha inaelezwa kwamba ilifikishwa kwake, lakini kwa mujibu wa maelezo kwamba kulikuwa na orodha mbadala ambayo haijulikani imetokea wapi. Sasa haraka haraka ni kama lengo ni kama kuonyesha kwamba labda kulikuwa na mapungufu katika utendaji kazi wa Dr. Nchimbi, lakini kimsingi ni zengwe linatengenezwa dhidi yake kwamba labda huyu mtu anatengeneza timu yake ili watakapoingia madarakani hiyo Oktoba, basi awe na timu ambayo pengine inaweza kuja kufanya lolote dhidi ya bosi wake. Kwa hiyo kuna zengwe ambalo linatengenezwa dhidi ya Dr. Nchimbi. Endapo litafanikiwa itakuwaje? Ni wajibu wa JasusiTV kuwasilishia. Wewe una maoni gani kuhusu haya yanayoendelea? Pengine utakuwa unafurahia, pengine utakuwa unasikitika. Tupia maoni hapo chini kwenye comment. Asanteni na kwaheri.